Yote kwa ajili ya kutupeleka kwa Mungu, ya kutakatifuza malimwengu, vitusaidie hata mali na nafasi tulizonazo tuzitumie kwa ajili ya Mungu. Tusali pia katika adhimisho hili tunapomtolea Mungu shukrani yetu ya mafumbo, ili sadaka hii tunayoitoa kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya jamaa zetu, inene mema kwa ajili yetu na wale tunaowaombea, pia kwa ajili ya nia zilizosomwa mwanzoni, Mungu azipokee, na kwa ndugu zetu marehemu awajalie rehema yake, awapokee katika mwanga wa milele. Tukiri dhambi zetu, tustahili kuyaadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Tunakutana leo na Nabii Amosi anayetokea wakati Israeli imejisahau, na kujisahau kwao wamesahau kwamba hali walizokuwa nazo, hali walio nayo, nafasi walio nayo, werevu au akili walio nayo, asili yake ni Mungu. Mungu aliwapendelea akawafanya kuwa taifa teule, akawatoa mahali ambapo kulikuwa na shida na changamoto nyingi. Walianza kujijenga katika muono wa kitaifa taifa, mahali ambapo hata hapakuwa kwao, ugenini, na wakatolewa kwa namna ya ajabu, wakatendewa mengi, wakapata utajiri mkubwa. Kipindi cha Mfalme Suleiman, Israeli ilikuwa na utajiri, mfalme mwenye akili au hekima, lakini pia nchi ambayo imetulia. Kwa bahati mbaya, ule utajiri wao, mali zao, nafasi walizokuwa nazo, wakijilinganisha na mataifa mengine, zikawafanya wamsahau Mungu aliyewatoa mbali. Amosi anatambulika kama nabii wa kusimamia haki, kukumbushia haki, kuililia haki. Lakini anapoililia hii haki na kuisimamia, anaisimamia kwa ole, ole nyingi, maangalizo mengi, maonyo kwamba msipobadilika, msipokubali mabadiliko, msipofanya toba, msipojirudi, hakika mtaangamia. Mali hizi, nafasi hizi mtaziacha au zitachukuliwa hata na mataifa mengine. Werevu mnaodhani mnao unaweza ukapotea na mkabaki bila kitu. Nabii Amosi anachukuliwa katika mfano katika Injili na picha na mtazamo wa Kristo mwenyewe anayefundisha heri, lakini pamoja na ole. Kama manabii sehemu nyingi wamesema kuna heri pale ambapo mwanadamu atatambua nafasi yake, mipaka yake, lakini pia kutambua kwamba hakuna ufanisi wowote mwema ambao hauna mkono wa Mungu. Na hekima, werevu ni kuitambua ile nafasi ya Mungu na kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Nasi tunazo nafasi mbalimbali, lakini pia tupo katika kutafuta, na kutafuta kwetu tunataka tuwepo na mali, tuwepo na utajiri fulani, hali fulani ambayo itatupa amani, utulivu. Lakini utulivu huu tunaambiwa utapatikana na uwe wa kweli na amani ya Zitusaidie kumtazama yule aliyetujalia, zitusaidie kutufikisha kwa yule aliyetujalia, na sio vinginevyo, kwa sababu tofauti na hapo zinatutoa kwenye uwepo wa yule aliyetujalia. Tunasahau kwamba aliyetujalia mema ana haki ya kukumbukwa, ana haki ya kushukuriwa, ana haki ya kutambuliwa na kupewa nafasi. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Ujumbe wa Kristo ni ujumbe wa Amosi na unalenga katika kutazama kipengele cha haki. Amosi anasema, anahitimisha katika somo letu, anasema Mungu anasema, hakika sitasahau kamwe matendo yao, sitasahau kamwe matendo yao. Leo tusikie sauti hii ya nabii ikinena nasi na ikiniambia sitasahau kamwe matendo yao. Anayesema hivyo ni Mungu mwenye haki, anayependa haki, anayetenda haki. Sasa matendo yangu mimi ambayo hayatasahauliwa na Mungu ni mema, bila shaka yakiwa mema hata yasahau, na kuonesha kwamba hasahau ni zile baraka zinazomiminika, heri zinazomiminika, amani tunayoipata, utulivu wa kweli tunaoupata, kwa sababu matendo yetu yanalipwa kwa haki. Na kama chema stawi, ana haki zaidi ya kupata nafasi yako, ana haki zaidi ya kupata shukrani yako, ana haki zaidi ya kupata matendo mema yanayoonyesha kwamba unatambua kwamba asili ya nafasi yako, asili ya uhai wako, asili ya utajiri wako ni yeye aliyeutengeneza. Na zawadi ya kwanza ambayo tunapewa sisi ni muda, wakati. Na wakati huo huo au muda huo huo ndio tunaoalikwa kumrudishia Mungu, kummegea Mungu. Muda unaommegea Mungu unatosha au hata ummegei kabisa? Zawadi ya muda. Lakini mimi mwenyewe ninaalikwa kuwa zawadi kwa Mungu wangu, kwa kile ambacho Paulo anasema hivi: mimi ambaye nimeumbwa na Mungu nikapewa zawadi ya mtu, mimi mwenyewe ni zawadi. Ninaalikwa kujinyanyua au kuinua moyo wangu kwa Mungu ili nipate baraka. Anasema kwa njia ya dua, kwa njia ya sala, kwa njia ya maombezi. Dua nia njema, nia yangu ikiwa njema, kinachofuata kitaenda vizuri. Na Paulo anapotaja sala, ndio kule kumnyanyulia Mungu matendo ya sifa, matendo ya shukurani, matendo ya toba, matendo ya msamaha, matendo ya sadaka, na mwisho maombi au maombezi. Na daima tutaomba Mungu heri, baraka, mafanikio na kadhalika, lakini madai Kwa msalaba, kwa mahangaiko, ndiyo utukufu na neema zinapatikana. Ndio maana Kristo anasema kwamba tuchukue misalaba yetu tumfuate ili tukapokee utukufu. Kumbe tabia, mazoea ya kutaka kupewa bure bure ndiyo yanayotupelekea kwenye uzembe, ndiyo yanayotupelekea kwenye wizi, ndiyo yanayotupelekea kwenye kuwanyanyasa wanyonge, ndiyo yanayotupelekea pale tunaposema nikipata fursa ya kupata kwa njia rahisi. Kumbe fursa tunazozizungumza ni ule urahisi wa kupata kitu bila jasho. Hayo ya kupata vitu bila jasho ndiyo yanayotupeleka kwenye habari ya tozo, na kila mmoja analia na tozo, maisha magumu, kwa sababu kuna historia isiyo njema huku nyuma, kwa sababu kuna watu wamependa vya rahisi rahisi, wamependa daima kupewa zawadi, lakini wao wasiwe zawadi kwa wengine, na zaidi hata wasiwe zawadi kwa Mungu. Tuanze leo, kama tunataka zawadi ya baraka kwa Mungu, sisi wenyewe tuwe zawadi kwa Mungu, tuwe zawadi kwa wengine. Tusitamani zaidi kupewa, kupokea bila sisi wenyewe kuhusika. Ndio maana tunaambiwa ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Je, mimi ninaishi maisha ya sala ambayo ni madai ya majitoleo, ni madai ya sadaka, ni madai ya sifa kwa Mungu, ni madai ya toba na msamaha katika yale yote ninayoyafanya katika kumwendea kwangu Mungu, hayo yaonekane. Basi tuombe mabadiliko aliyoyaomba Amosi yafanyike. Amosi bado analia kwetu sisi. Mabadiliko yale Kristo aliyoyasema, tubadilike, badilisheni mioyo yenu, mitazamo yenu, ni mwaliko hata leo wa kujipima. Je, nimejitoa kama zawadi kwa Mungu wangu katika maisha yangu na yale ambayo amenijalia ili nistahili baraka ya haki? Kwa sababu Mungu wetu ni mwenye haki, atatupa baraka kwa haki, atatumiminia neema kwa haki. Niistahili baraka yangu kwa sababu ninaifanyia kazi, iwe ni haki yangu, na Mungu atatenda zaidi ya maombi, zaidi ya nia yangu, kwa sababu anajua ninachokihitaji katika maisha yangu zaidi ya kile ninachokifahamu mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei na maaskofu wasaidizi Henry na Stefano na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako tunaowaombea katika adhimisho hili, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Jalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Augustino na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Maji ya ubavu wake Kristo anioshe. Ee Yesu mwema, unizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, uniamuru unikinge na unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu unipokee na milele. Amina.
Sala ya kumwomba Mtakatifu Yosefu.
Ee Yosefu.
E Yosefu mwenye heri, nakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini msimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyompenda Bikira mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu, twakuomba sana tuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tukakombolewa kwa damu yake, tusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yake. E mlinzi amini wa jamaa takatifu, wakinge watoto wateule ya Yesu Kristo. E Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. E kinga yetu gizani, tusimamie huko juu mbinguni ulipo, unaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hivi likinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Tunze daima kila mmoja wetu wa mfano wako, ili tupate na msaada wako kukaa na utakatifu wa maisha, kufa kifo chema na kupata mbinguni makao ya raha milele. Muombe. Ee Bwana, sisi unaotulisha kwa sakramenti zako, uwe radhi kutuinua kwa njia ya misaada yako ya siku zote, ili tuyapokee matunda ya ukombozi katika mafumbo na katika mwenendo wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati. Naona hatujafurahi leo, ni kwa hakika siku ya Mungu, siku ya kufurahi. Naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Asante sana. Basi nawakaribisha kwa mchango wa pili kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Naomba wasimamizi tuweke vyombo kwa ajili ya kupokea mchango huo.
Tulitangaziana kwa leo ni kapu la baba paroko msaidizi. Tunamchangia kapu lake ili kumwezesha kumshukuru Mungu kwa mema na baraka ambazo anazipata kupitia hapo Ukonga. Lakini vile vile kwa vile ni kuhani, wakati anapoenda kumshukuru Mungu anaenda kuwaombea wale wote ambao wanaenda kumuunga mkono katika kapu lake. Basi katika misa ya kwanza tulishiriki kijumuiya. Katika misa hii tutashiriki kwa vyama vikuu vya kitume, yaani vijana, WAWATA, UWAKA. Na kwa vile kuna watoto wamesali katika misa hii, nao pia watashiriki. Basi niombe kila mmoja atumie fursa hii, ni fursa ya kupata baraka kutoka kwa kuhani. Tukumbuke mikono yake imekuwa mafuta pale anapotunyanyulia na sisi tunabarikiwa. Naomba tutumie hii fursa leo, kama alivyosema leo anaachilia baraka maalum kwa wale wote wanaoshiriki katika kapu lake. Sasa ili kwenda vizuri, nitamwomba baba atakuja atasimama hapa katikati, alafu tutaanza na UWAKA, watapita njia ile watarudia kati, ili tuende vizuri. Watu wataingilia kati, WAWATA watakuja na njia moja, upande wa pili wa UWAKA wataweka bahasha, alafu watarudia njia za pembeni. Wakati baba atakuwa hapa akiachilia baraka. Baada ya hapo tutakuja vijana na watoto. Na katika misa ya kwanza WAWATA wamechangia shilingi 311,250. Naomba tuwapongeze. Na katika misa ya pili, misa ya kwanza UWAKA wamechangia 372,400. Naomba tuwapongeze. Sasa ukiangalia bajeti ni ndogo sana hapo. Kwa tusije tukashangaa UWAKA tukazidiwa katika misa hii. Kwa hiyo tujipange. UWAKA huwa hatutoi change. Tunatoa fedha kamili. Na WAWATA nafikiri nao wamejipanga safari hawana change change. Kwa hiyo niombe zile bahasha mbili, moja itakaa upande huu, moja ule. Mnapokuja hapa baba atakuwa na mabaraka, si lazima kuhani akushike mkono, ataachilia baraka baadaye akubariki wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo tutakuwa tumeshiriki kumwezesha kumshukuru Mungu. Kwaya ninaomba tuwalete UWAKA na WAWATA. Naomba bahasha na viongozi wawili wasimame hapo pembeni. Huko WAWATA, kule UWAKA. Tunaingilia kati, tunarudia njia za pembeni. Viongozi wawili wanakuja, WAWATA mmoja na UWAKA mmoja. Mama mmoja yote aje ashike bahasha, maana naona WAWATA hawako hapa. Naomba usogee pale kwa mbele. Sogea hapo kwa mbele. Karibu na benchi. Mtu akitoa anapita hapa anainama anaenda. Kwaya, Ni la kipekee sana, maana yeye ni mpya zaidi katika parokia yetu. Kwa kila mmoja aanze maandalizi. Tunapokwenda kulitangaza kapu lake, tarehe itakapofika, basi kila mmoja ashiriki kwa ukamilifu kuonyesha kwanza shukrani kwa Mungu, lakini vile vile kumwonyesha Baba ambaye ameletwa kwenye parokia yetu kuwa tuko pamoja na waumini wa Ukonga ni watu wanaomjua Mungu,
Jumapili nyingine inanikuta katika mkoa wa Tabora ambapo kuna seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, nikiendelea na malezi na masomo ya taalimungu ama teolojia katika seminari yetu. Tuzidi kuombeana na mimi nawaahidi sala zangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, tunakuahidia sala na tunakutakia safari njema ya kufika Tabora na zaidi safari njema ya malezi. Tunaye mwingine hapa, wengine wanamshangaa shangaa, atusalimie tu alafu atukumbushe ni nani wa wapi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa jina naitwa Padre Joseph Alois Tarimo wa shirika Paraclete Fathers. Mimi nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 Morogoro, Jordan. Nipo nanyi mpaka tarehe 22 mwezi wa 10. Tutakuwa pamoja, nitakuwa na baba. Mniombee pia ili siku moja haya mavazi yabadilike nifanane kama baba. Asanteni sana.
Basi tunashukuru Ukonga, tuna bahati, tuna baraka, tuna yani sijui tuseme nini. Na jana mkurugenzi wa mito jimbo ametumia barua, amepokea tena vijana wawili wa Ukonga, Rafael na Brian, kwa ajili ya kuanza malezi ya upadre. Naona wapenzi. Haya, mwisho ni mambo mawili tu nitayasema kwa haraka. Ni kuhusiana na warsha. Wiki iliyopita ilifanyika tathmini ya waliojiandikisha jimbo, parokia zote. Kwa bahati mbaya sana, parokia Mtakatifu Augustino Ukonga ilikuwa inashikilia mkia katika parokia 148 za jimbo. Kule wanategemea walau kila parokia itume waamini wasiopungua 400. Sisi tulikuwa hatufiki hata 50 kufikia wiki iliyopita, na Baba Askofu ameagiza majina yote waliojiandikisha apelekewe wiki hii. Sasa tunaweza tukapindua hiyo meza, hiyo picha, kutoka mwisho tukawa mwanzoni. Leo hii tuna jumuiya 66, walau kila jumuiya ihakikishe viongozi wote wanashiriki au wanawawezesha waamini wa kwenye jumuiya yao walau watano Inawezekana.